Mkoa wa Arusha ndio kitovu cha utalii Tanzania bara. Kuna mbuga za taifa na hifadhi za wanyamapori kama vile Ngorongoro, Serengeti, Olduvai, Arusha, Tarangire na Ziwa Manyara, lakini bila ya kuisahau hifadhi ya Mlima Kilimanjaro ambayo nayo iko katika ukanda huo. Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa huo Mrisho Gambo, mkoa huo huchangia pato la mkoa kwa asilimia 20 na kitaifa kwa asilimia 17, ambapo mwaka 2015 idadi ya watalii iliyoingia nchini ilikuwa ni 1,137,182 na kuliingizia taifa kiasi cha dola za Kimarekani 1.9 milioni. Katika idadi hiyo, asilimia 80 ya watalii walitembelea mkoa huo kwa sababu ya vivutio vingi vilivyopo Arusha. Takwimu zinaonyesha kwamba utalii ndio sekta inayoongoza kuchangia pato la taifa hadi sasa, lakini mbali ya uwepo wa hifadhi za wanyama ambazo zimekuwa zikivuta maelfu ya watalii nchini, utambulisho wa utalii wa kitamaduni nao umekuwa ukipigiwa debe na wadau wa sekta hii, wakizishawishi mamlaka husika kuupa uzito unaostahili.